Mashindano ya SHIMISEMITA kitaifa yamefanyika mkoani Mwanza hapa katika chuo cha ualimu Butimba. Sisi kama Ilemela tumeshiriki katika michezo ya mpira wa miguu wanaume, tuna basketball wanaume, tuna handball wanaume na wanawake, tuna volleyball wanaume na wanawake, lakini tuna netball, lakini tuna michezo ya ndani ambayo tuna pool table, tuna karata, tuna bao. Tumejiandaa pia kwenye michezo ya kuvuta kamba. Kwa ujumla ukiangalia manispaa ya Ilemela, siku ya kwanza hatukuanza vyema sana kwenye volleyball, lakini baada ya hapo tumeanza kucheza mechi zote na tunashinda. Kwa mfano ukiangalia jana upande wa basketball ambao tulicheza na Geita DC, mechi ilikuwa ngumu sana na tulitoka kwa 50-49. Lakini tulikuja kukutana na Nzega kwenye football tukawapiga goli 5-2, na pia kwenye netball mechi ya jana ambayo tulicheza tuliweza kushinda 17-13. Pia kama unavyoona tumecheza basketball hapa Ilemela, tumecheza na Mufindi tumewapiga 65-20, lakini kwenye volleyball wanaume tumeshinda, kwenye volleyball wanawake tumeshinda, na sasa hivi volleyball amini handball wanawake ndio wanacheza. Timu yetu kwa kweli tulijiandaa vizuri, ukizingatia mashindano haya yalikuwa yanakuja kufanyika Mwanza nyumbani. Pamoja na kwamba tuko ugenini kwa maana ya Mwanza jiji, lakini sisi tunaona tunaweza kushinda vizuri kwa sababu kwanza maandalizi tuliyofanya kupitia kwa mkurugenzi wetu Biumi Wayayu, yaani amewezesha hii timu kwanza inang'aa kwa maana ya kwamba imekula tracksuit za maana, imekula jezi za maana, imekula t-shirt za maana. Kwa hiyo hatuna cha kusingizia kwa nini hatuwezi kushinda, kwa sababu mazoezi tumefanya vizuri na ambayo wachezaji hawa tuliwachagua kupitia bonanza la watumishi ambao lilifanyika. Sasa kuna watu wengine halmashauri zingine wanavyoona wachezaji wanaona kama vile ni wachezaji wa ligi kuu ama wa ligi mbalimbali. Ni kweli wachezaji wetu wengi wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela wanacheza ligi mbalimbali za michezo mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana wakionekana wakati wanacheza wanaweza wakadhania nani. Sasa wakienda kwenye mifumo wanakuta ngoma imenyooka kabisa sawa sawa.
Cheza michezo miwili mpaka sasa. Tumecheza netball asubuhi saa 3 na tulicheza na timu kutoka Manyoni. Tulifanikiwa kuwafunga goli 17 kwa 10 kwa renji ya goli 7, na hii ilitokana na namna ambavyo kidogo tumejiandaa, lakini wenzetu makosa waliyofanya kwenye mchezo ndio ilisababishia sisi tukaweza kupata hizo goli 17 na wenyewe wakaambulia goli 10. Mchezo ulikuwa mzuri, hawakuwa wabaya sana, ni makosa madogo madogo waliyofanya ambayo yalitufanya sisi tuweze kupata huo ushindi. Lakini baadaye tulicheza mchezo mwingine wa volleyball, tulicheza kati ya Ilemela na Manyoni. Tulicheza best of 3 set, lakini tukapata seti 2 bila. Kwa hiyo mchezo kwa umeisha. Kwa kweli Manyoni wamekuja kinyonge, sijajua wana shida gani. Wanabeba mipira. Tumia nafasi hiyo hiyo tumewachapa kwa score nyingi sana. Kwa hiyo tunashukuru tumefanya vizuri.
Naitwa Mponjoli Basalile, ni captain wa timu ya basketball Manispaa ya Ilemela. Tumetoka kucheza mchezo na timu ya Mufindi, mchezo uliotoka kuisha, tumebahatika kupata ushindi. Na siri kubwa ya ushindi ni teamwork, kama ambavyo halmashauri yetu inahimiza kwenye habari ya teamwork, basi na sisi tumeingia kwa slogan ile ile, tumefanya teamwork, wachezaji wote wamejituma kwa nafasi ambayo walikuwa wanacheza, hatimaye tumepata ushindi mkubwa wa score za 65-20. Kwa hiyo tuendelee kujitokeza uwanjani, tutapata mambo mazuri kwenye mchezo wa basketball.
Naitwa Ramadhani Machemba, ni mtumishi wa halmashauri ya Mufindi kutoka timu ya Mufindi DC, ambao leo tumecheza mechi yetu ya mpira wa kikapu na timu ya manispaa ya Ilemela. Kwa kweli mchezo ulikuwa ni mzuri, japo kuna changamoto za waamuzi, kuna baadhi ya faulu ambayo kwamba tumeonewa, lakini ndio sehemu ya mchezo. Zaidi mashabiki wetu ni ushindi tu, na sisi tumetoka Mufindi tumekuja hapa kwa ajili ya kuchukua ushindi, si jambo lingine.
Naitwa Mohamed Bitegeko, ni afisa michezo wa halmashauri ya jiji la Mwanza. Tuko katika mashindano ya michezo ya watumishi serikali za mitaa. Kiukweli michezo hii naona imeandaliwa vizuri. Tuwapongeze sana kamati ya taifa, shirikisho taifa kwa namna ambavyo wamejiandaa. Lakini sisi kama jiji mchango wetu ni mkubwa sana. Maandalizi ya viwanja yalifanyika mapema, japo inaonekana mwitikio umekuwa mkubwa kiasi kwamba tumelazimika kuongeza viwanja vingine zaidi ya vile ambavyo tulikuwa tumeandaa mwanzo. All in all, lakini kila kitu kinaenda vizuri.
Kila changamoto inayojitokeza tunashirikiana na uongozi wa taifa kuhakikisha kwamba changamoto hiyo tunaitatua.
Asante. Itilima netball. Itilima na nani?
Jiji kama jiji pia imecheza michezo yake kadhaa.
Na Kyerwa.
Umeona kwenye volleyball, kwenye handball, soka, netball, basketball, maeneo yote imeshinda isipokuwa mchezo mmoja tu wa football against Misenyi walipoteza kwa goli moja.
Wanaume handball. Netball Tabora na nani? Kakonko.
Jambo moja zuri kabisa nililolipenda ni mchezo wa basketball kujumuishwa katika michezo hii. Kiukweli sikutegemea kama kutakuwa na watu wa basketball wengi kiasi hicho Tanzania ambao wanaweza wakajitokeza katika mashindano haya. Na imani msimu ujao mchezo wa basketball utachezwa, utakuwa katika kiwango cha hali ya juu sana. Zaidi ya yote tunasubiri michezo ya ndani, nafikiri itaanza leo. Kuna drafti, kuna bao, kuna karata, kuna darts, kuna pool table itaanza leo, ambayo nina imani pia usajili unaendelea na kila mchezo umekuwa na washiriki zaidi ya 60 kuonyesha kwamba mwitikio ni mkubwa sana. Niwapongeze sana shirikisho ngazi ya taifa.